Kokaya.
Baada ya kutifua vumbi katika mbio za masafa Ulaya, hivi ndivyo mwanariadha Elisha Kipsang kutoka Kapsabet hujivinjari, eh?
Til korok sibor koborunte.
Anajimwaya mwaya. Na hizi nyimbo japo za Afrika Kusini zakaa kikale kale. Hata usijali eti kuna shida za security. Wewe mwenyewe ni security. Wanasiasa ndo hujali.
Let us all those functions, that's all we want. Let us work together. Badala ya kila saa ni kusikia gazeti, huyu hataki, huyu hataki.
Tusipomwambia rais hii maneno, atafikiri sisi ni wanawake.
Kunaye kweli? Kunaye kweli?
Kijana ya rais atakushtaki. Unasema hakuna serikali?
So mahali rais angekuwa aende ama deputy president amumuoni, mnaona Sonko, Sonko ni serikali.
Mambo ya kuona police commissioner, inspector general na ndugu yetu kavuruta, huyu anavuruta anaenda huku, huyu anavuruta anaenda huku, ndio usalama anakuwa na shida.
Leo namwambia Uhuru Kenyatta, simama imara, hiyo ofisi hapana yako.
Mimi nakwambia usifute Gichangi wala Kimaiyo wala Muhoro, kwa sababu blame game haita stop terrorism problem in Kenya.
That's all we want.
Vimbwanga havijakomea hapo. Bwana huyu amejipodoa makarolaiti, amejisunda, anaishi na mama mwingine asiyemjua, yodhania ni mwanamke kaye, mpaka yuaitwa Auntie Aisha. Ilikuwaje?
Mume wangu akaniambia mimi saa hii usiandike mfanyikazi, wewe keti tu hivi hivi mpaka tumalize nyumba yetu, si unaona mjengo ndio umeanza.
Ehe.
Naye ni mwanamke, akakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili niko na brother yangu Laban, akamtongoza akanambia, dada vipi huyu mwanamke? Akamwambia si ndio huyu. Tongozwa na yule dada yangu, brother yangu ni vipi? Anasema usinishike mimi mwenyewe kwanza mbikira.
Hungemshuku?
Nikimwona mwenyewe anajibleach, alikuwa na mkorogo wake, akanunua Carolite anakoroga kopo zima. Anajipaka, ukimwona mwenyewe mrembo mweupe, hata wewe mwenyewe ukimwona kaka utamtongoza.
Mkafanyaje sasa?
Tukamvua zile masketi na zile baika zake, tukitoa amejifunga furushi ya sheet, bed sheet amekunja, amejifunga huko, amejijaza aonekane figa, ndo avae na baika. Tukazitoa, tukitoa hivi manguo, tukiangalia huku ni mwanamume, si ndio kelele.
Hata walevi Mungu amefika Jumapili.
Tumekunywa bado mambo ya Easter iko, hii ni Good Friday. Sasa bado mambo ya nini, mambo ya kuchinja mbuzi kidogo na kuku kidogo. Basi tunasema Yesu anazaliwa ya Sunday.
Pombe ya bure.
Mungu anatupenda sana kwa sababu tungeingia kwa mabaa tukakunwa, lakini tumepata bia, tumepata bia mtaani.
Ni Josephat Odipo, makala ya Heka Heka.
Kokaya.